Sasa makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ameziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha zinatoa kipaumbele cha kazi kwa vikundi vya vijana na akina mama vilivyokuwa vimeanza kujishughulisha na kazi mbalimbali za maendeleo ili kutekeleza sera ya kuwezesha vijana kiuchumi. Naibu waziri Jafo ametoa agizo hilo mjini Dodoma wakati akikabidhi hundi zenye thamani ya shilingi milioni 70 kwa vikundi vya vijana, walemavu na akina mama wa halmashauri ya manispaa ya Dodoma. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka huko Dodoma.
Makabidhiano ya hundi hizo imefanyika katika ukumbi wa manispaa ya Dodoma, ambapo jumla ya vikundi 66 vya vijana, kina mama na walemavu vimepatiwa fedha hizo, ikiwa ni utekelezaji wa sera ya serikali kwa halmashauri zote nchini kutoa sehemu ya mapato yake ili kuyawezesha makundi hayo. Godwin Kunambi ni mkurugenzi manispaa ya Dodoma.
Manispaa ya Dodoma tumekuwa tukifanya vizuri sana, na sasa leo hii unaenda kukabidhi hundi ya milioni 70 kwa vikundi 66, kwa maana ya vikundi vya vijana 18 na vikundi vya kina mama ni 48. Kwa sababu ni revolving fund, tunawapa, lakini pia wanarudisha kwa ajili tuwape watu wengine, revolving fund.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi hundi hizo, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amepongeza manispaa ya Dodoma.
Mkurugenzi, umefanya vizuri, kama hilo lipo. Mmefanya vizuri vikundi hivi ambavyo tuliwezesha na yeye mmevipa kazi sasa, na madawati walitengeneza wao. Hawa wakiwezeshwa, wakipewa fursa, wakipewa na nguvu, wanaenda mbali zaidi. Na hili mkurugenzi, ni kwamba wewe utakuwa mkurugenzi wa mfano Tanzania hii unaofanya vizuri na watu wako.
Lakini pia akatoa rai kwa vijana na kuzitaka halmashauri kutumia vikundi vya vijana katika ujenzi wa miradi.
Na hii itakuwa na mfano wa kutosha kwa vijana mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waige mfano wa vijana wa Dodoma, waige mfano wa manispaa ya Dodoma inavyofanya na watu wake. Mkurugenzi, kinachofanyika, wewe leo unatoa fedha hizi, hakikisha kama kuna kazi nataka ifanywe na manispaa yako ya Dodoma ambayo vikundi hivi wanafanya hiyo tenda, wapewe hawa. Ndio maana ya uwezeshaji ndio.
Agizo lingine likawa ni miezi miwili kukamilisha ujenzi wa madarasa.
Na mimi nilikopita niliwaagiza maeneo mbalimbali, zile fedha tokea ziingie wiki mbili zilizopita, itapofika miezi miwili imekamilika, nataka nione madarasa hayo Tanzania nzima yote yamekamilika, kwa sababu fedha zipo, tunashindwa nini kutekeleza?
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, makao makuu Dodoma.